A bit. I'm asking a question this morning. Why is it that men of nowadays don't go to their in-laws as tradition dictates to stake and claim what they want? Their mission of intent. From back in the day, it always happened. What's happening nowadays is that guys are going into restaurants and eating for free, not paying for your meal.
Sasa unaongea kama lawyer, hotel manager ama women representative?
No, I just want to know, do you realize that we've deviated so much from tradition and culture? It's crazy.
No, no, no.
Our grandfathers would turn in their graves if they could see what you're doing. And girls, why are you letting them? Let me just sample some of your SMSs here. Alex, I cannot believe you sent me this SMS. Saying, hi, Maina and Mwalimu. You only start a journey if you're sure of the destination. My answer is simple. I'm not sure of her, and that's why I cannot commit myself. Let her prove that she's worth her salt as a wife, and the rest will follow.
Anyway.
Hello?
Maina, good morning, how are you?
Yes, good morning. I'm fine, thank you.
Unajua wewe ni wa kupigwa viboko sana.
Kwa nini?
Unasema aje ati 5 years hujaenda kwa mama mkwe? Wewe unamaanisha nini ukisema hivyo? Unakoroga akili ya hao wanawake, eh?
Sikorogi akili ya mtu.
Wewe unataka viboko. Kinani?
Yes.
Unajua huyu inataka tumtafutie mwanamke akae na yeye wiki 2 tu, atawacha kuongea hivyo vile anaongea.
2 weeks. Free advice.
No, have you been home to her place?
Mimi nilishapeleka mahari nikafanya kila kitu, lakini nilipeleka kwa wakati wangu, si ati saa zile wewe unaniambia.
You went after how long?
After only 2 years nikaenda, nikarudi after 5 years, nikarudi after 7 years, I'm going after 10 years now again. Wewe shida yako nini? Ushaiona kule mahari inaisha kupeanwa? Saa zile mama mkwe anatakaga chumvi, sukari, anatakaga majani, hiyo si ni mahari bado unatoa? Saa zile unafinyaga hiyo M-Pesa yako, unatumia mama mkwe 5,000 anunue nayo sukari, hiyo bado ni mahari unatoa. Maina, wewe Kinani, tafutia huyu mtu mwanamke akae naye kwa nyumba.
Okay. Okay, why is he getting angry? Where are they getting angry? Hello, Classic 105.
Maina, morning.
Yes. Morning to you.
All of a sudden you've decided to become an attorney. Eh?
I'm not an arsonist. I'm just asking a question.
Sasa wewe
Eh.
kuna kitu unafaa kujua.
Mm.
Everybody mwenye hajawahi kuenda
Eh.
have their own reasons. Wacha nikwambie kwa mfano.
Eh.
Kuna watu ambao hajafika huko miaka 5,
Eh.
lakini ile financial support amepeana huko hiyo miaka 5, hata kama si yeye mwenyewe anapeleka through this woman,
Eh.
ni kubwa kuliko ile dowry yenye anafaa kutoa.
Ngoja, ngoja kidogo.
Yeah, that one I deserve even another kayamba, lakini you'll do it at the end. Sasa Maina, I don't understand.
Eh.
Huyu mtu amekaa na mwanamke for 5 years, amemlisha. Huyu mtoto wa kwanza mwenye ako 5 years ameenda shule mzuri. Kila siku mwanamke yeye, do you know if the man does not go to his in-laws does not mean kwamba huyu mwanamke yeye haendagi kwao. Na kila siku akienda huko kwao anaenda na shopping, anaenda sijui yo mama yangu sijui amesema hii pesa ya nini, mpaka huyu jamaa anashindwa really. Sasa anaenda kufanya nini? Yeah?
Let me ask you a question.
Ehe.
Have you gone to her parents' place? You.
Mimi nilienda mara ya kwanza na nikapewa msichana nikaenda na yeye, lakini sijarudi huko tena. Unafaa kujua hata huyu mother-in-law wakati unasema anaangalia huyu jamaa vibaya like she could kill him,
Eh.
ile fare alitumia kukuja hapo kumwangalia vibaya ni huyu jamaa alitoa.
Ngoja kidogo, songeni.